Mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 majira mwaka 2024 majira ya asubuhi, majira ya saa 4 katika kijiji cha Kiru kilichopo wilaya ya Babati, mtu mzima mwanaume mwenye umri wa miaka 78 anatuhumiwa kumbaka binti mwenye ulemavu wa miguu, kwa jina nalihifadhi kwa sababu za kiuchunguzi na kiupelelezi. Na mara baada ya kumbaka pata taarifa na polisi, tulienda kwenye eneo la tukio na kumkamata mhalifu, amini mtuhumiwa, na mpaka sasa hivi tunamshikilia, yupo kituo cha polisi Babati kwa mahojiano na wa upelelezi zaidi. Mazingira ya tukio, mtuhumiwa ni jirani na madhura, kwa maana ya binti huyo, wanaishi nyumba za karibu, na mazingira alipokutwa alikutwa mazingira ya nje ya nyumba, na kwa kuwa tunaendelea na uchunguzi kuhusiana na tuhuma hizo, mara uchunguzi utakapokamilika tutamfikisha mahakamani.
Pengine huyu Madura ana miaka mingapi? Ni
Madhura, huyu binti ana umri wa miaka 11, binti ambaye ana ulemavu wa miguu, na wote ni wakazi wa Kiru, wilaya ya Babati.
Wito wako kwa jamii kuhusiana na matukio haya ya ukatili?
Matukio haya.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba matukio haya ni ya ukatili, ni ukatili wa kijinsia na watoto. Sasa huyu ni mtoto, ni ukatili wa watoto. Kwa hiyo nipende au niombe jamii kutoa taarifa za wahalifu wanaojihusisha na ukatili wa kijinsia na watoto. Mara wanapoona matukio yakitokea, wanapohisi, na wasisubiri matukio yatokee, lakini wanapotilia mashaka kwamba hawa watuhumiwa wanaweza wakafanya ukatili wa namna hiyo, ukiwepo ukatili wa kingono, kwa sababu huu ni ukatili wa kingono na ukatili mwingine wa vipigo, ukatili wa kimwili, basi wasisite kutoa taarifa mapema vituo vya polisi au kwenye uongozi wa kijiji, kwa sababu ukatili unapotokea umeshatendeka, wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuweza kuanza kuwafuatilia au watuhumiwa ikiwa wataficha hizo taarifa. Na sisi hatupendi uhalifu utokee, tunataka tuzuie kabla uhalifu haujatokea. Na ndio mtazamo wa Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara au Tanzania nzima kwa ujumla, kwamba tunakuwa proactive zaidi kuliko kuwa reactive. Kwa hiyo niwaombe watoe taarifa mapema, na jamii wachukulie watoto kwamba hao watoto ni wa jamii. Kwa hiyo katika makuzi na malezi kwa watoto wetu, kila mtoto amuone kwamba mtoto wa jirani ni mtoto wake. Kwa hiyo kulea kuwe kwa jamii nzima. Hii itasaidia ili kuweza kuwaepusha hao watoto wasiweze kuingia kwenye kupata madhira kama yalivyompata mtoto huyu.
Kamanda, kumekuwepo na pengine.
Kwamba matukio yanapotokea, matukio yote ya uhalifu yanapotokea, Jeshi la Polisi huwa tunapeleleza au tunafanya uchunguzi ili haki iweze kutendeka. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi kwa kuzingatia weledi, kwa kuzingatia maadili ya kazi zetu za polisi. Kwa hiyo kikubwa, kukamilika kwa upelelezi kunatokana na sababu mbalimbali. Tunajitahidi tupeleleze kesi kwa wakati, lakini tunaomba ushirikiano kutoka kwa jamii, kwa sababu ushahidi tunaopata kwenye jamii, kwenye eneo la tukio tunapata ushahidi. Kwa hiyo jamii wakishirikiana kwa dhati na Jeshi la Polisi, tutakusanya ushahidi kwa wakati na kukamilisha upelelezi kwa wakati. Na huu ni mchakato wa haki jinai, na haki jinai mara nyingi inaanzia pindi mtuhumiwa anapokamatwa Tunapopeleleza hizo kesi zetu, lakini inapofikishwa majalada husika inapofikishwa ofisi ya mashtaka, ili hatimaye kama ushahidi upo waweze kufikishwa mahakamani na taratibu nyingine za kimahakama za kisheria ziweze kuendelea. Kwa hiyo hii mchakato wa kijinai unahitaji ushirikiano wa dhati na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ni waombe wananchi washirikiane kwa kutoa ushahidi. Wakati mwingine watu wanakuwa wanaona tukio, wanakuwa na ushahidi, lakini wanasita kutoa ushahidi. Kwa hiyo niwaondolee hofu, wasisite kufika kutoa ushahidi, wafike vituo vya polisi watoe ushahidi ili kesi ziweze kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo natumia wakati mwingine muda mrefu kutafuta ushahidi wakati watu wameona au wengine wameshuhudia. Kwa hiyo wanaposita kufika kutoa ushahidi wakachelewa, kwa hiyo inakuwa wakati mwingine inaleta ucheleweshwaji katika upelelezi wa kesi. Kwa hiyo bado tuendelee kusisitiza ushirikiano wa dhati katika masuala mazima ya ukusanyaji wa ushahidi na katika upelelezi ili tuweze kukamilisha upelelezi kwa wakati.